Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah khaliqil habbi wan nawa wa khaliqil abdi wama nawa المطلع على باطن الضمير وما حوى بمشيئته رشد من رشد وغوى من غوى وبإرادته فسد من فسد واستوى من استوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له صرف من شاء إلى الهدى ومن شاء إلى الهوى. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير من نهى نفسه عن الهوى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه عدد ما عطش إنسان وارتوى. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana katika juma hili baada ya kupita majuma kadhaa, tulikuwa na khutba ambayo tumeianzisha yenye unwani inayosema kwamba lilabdi mawqifani baina yaday llah, mja anavyo visimamo viwili mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Visimamo hivi viwili tukaeleza kwamba kisimamo kimoja kiko hapa ulimwenguni ama duniani, na kisimamo cha pili ni kisimamo atakachosimama mja mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kesho akhera kwa ajili ya kulipwa matendo yake aliyoyafanya. Kwa hivyo kisimamo cha mwanzo kinapatikana hapa ulimwenguni, nacho ni alwuqufu baina yaday llahi fi sala, ni kisimamo anachosimama mja akiwa katika sala. Hiki ni kisimamo ambacho mja anaposimamisha sala ama anaposimama katika kuitekeleza ibada ya sala, wakati huo huwa amesimama mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na kisimamo hiki cha sala tuliweza kukieleza kwa kadri tulivyojaliwa kukieleza, tukabakisha kisimamo cha pili ambacho ni alwuqufu baina yaday llahi yauma alqiyama, kisimamo anachosimama mja mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, kesho akhera, kwa ajili ya kulipwa ujira wa matendo aliyoyafanya. Yakiwa ni mazuri, basi Mwenyezi Mungu aweze kumlipa pepo, na yakiwa ni maovu, Mwenyezi Mungu aweze kumlipa moto. Muombe Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Sasa leo tunaingia kuielezea alwuqufu baina yaday llahi yauma alqiyama, kisimamo anachosimama ama atakachosimama mja mbele ya Mola wake kesho akhera kwa ajili ya kulipwa matendo aliyoyafanya. Ama kisimamo hiki ni kisimamo ambacho ni kizito, si kisimamo ambacho ni rahisi, bali ni kisimamo ambacho ni kizito, ni kisimamo ambacho ni cha kuogopesha, ni kisimamo ambacho hakuna mwanaadamu wala jini ambaye ataweza kuepukana na kisimamo hiki. Ama kisimamo cha duniani twaona wengi hawana haja na kisimamo hiki, lakini kisimamo cha akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kulipwa mema aliyoyafanya ama maovu aliyoyafanya, Kisimamo ambacho la mafarra lahu, hakuna mtu ambaye ataweza kukikimbia, awe mwanadamu awe ni jini, hakuna ambaye ataweza kukiepuka, bali ni kisimamo ambacho kila mwanadamu ni lazima aweze kusimama mbele ya Mola wake, alipwe kwa wema aliyoufanya na alipwe vile vile kwa uovu aliyoufanya. Ama hakika ya kisimamo hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekizungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim katika aya tofauti tofauti, lakini nimechagua baadhi tu kwa uchache kwa sababu ya kuchunga wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim kuhusu kisimamo hiki, anasema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola muumba mlezi wa viumbe. Iko siku itafika na watu watasimama mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Wanasimama kwa ajili gani? Wanasimama kwa ajili ya kulipwa. Aliyefanya mema alipwe mema aingie katika pepo, na alofanya maovu alipwe uovu wake aingie katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo hii ni siku ambayo iko, haina shaka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa uridhu ala rabbika saffa, na watahudhurishwa watu mbele ya Mola wako wakiwa wamepanga swafu safu, yani jamiul khalaiq, viumbe vyote kutokea mwanzo wa Nabii Adam mpaka watakaokuwa mwisho wa umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wa uridhu ala rabbika, watahudhurishwa wawekwe mahala pamoja mbele ya Mola wako wakiwa wamepanga swafu, swafu ya mwanzo, ya pili, ya tatu, mpaka watakapofikia wa mwisho. Lakini watahudhurishwa wakiwa wamepangwa kwa safu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie baada ya watu wote kuhudhurishwa kuletwa mahala pamoja mbele yake, yeye Mwenyezi Mungu awaambie laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, leo hii mumetujilia nyote, kila mmoja akiwa peke yake, kama vile tulivyowaumba mara ile ya mwanzo. Kila mmoja aliumbwa peke yake. Na siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, mumetujilia leo hii nyote kama vile tulivyowaumba mara ile ya mwanzo. Uliumbwa ukiwa peke yako, ukaja ulimwenguni, ukazaa, ukafanya biashara, ukapata mali, ukapata nasaba, pengine ukapata cheo. Lakini siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa uko peke yako. Hata wale watoto uliowazaa nao pia kila mmoja atakuwa yuko kivyake. Mali utakokuwa ulikuwa umeichuma, hutokwenda na mali mbele ya Mwenyezi Mungu, utakuwa peke yako kama vile alivyokuumba mara ya mwanzo. Kisha Mwenyezi Mungu awatanabahishe, awaambie bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, tumewakutanisha leo hii nyote mko pamoja. Katika nyinyi kuna wale ambao walidhania kwamba hawawezi kukutanishwa wakiwa pamoja mbele ya Mola wao. Katika nyinyi kuna wale waliodhania kwamba mtu akishakufa amekufa, basi yake yamemwishia. Kwa hivyo kuna wale ambao walikuwa wanayakini kwamba watakutana na Mola wao, lakini katika nyinyi kuna wale ambao walidhania hawatokutana na Mola wao katika kisimamo cha aina yoyote. Awakumbushe sasa Mwenyezi Mungu hapo, Leo mmekuja mahala pamoja nyote, lakini katika nyinyi kuna wale waliodhania kwamba hii siku haiwezi kuwa, haitokuwa, kwa sababu mpaka sasa katika wanadamu kuna baadhi yao wao wana imani kwamba mtu akishakufa yeye ameshakufa basi, hakuna malipo mbele ya Mwenyezi Mungu, hatokwenda kulipwa kwa yale anayoyafanya. Lakini kufufuliwa kuko, watu watafufuliwa na watakwenda kusimamishwa mbele ya Mola wao, kila mmoja aweze kulipwa matendo aliyoyafanya. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule mwenye kuogopa kisimamo atakachosimama mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kufanya matamanio yake, fa innal jannata hiya almawa, basi huyo atakwenda kuingizwa katika janna, katika pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliyafanya yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu kwa kuikataza nafsi yake na matamanio yake. Sasa hizi ni baadhi ya aya ambazo zinaeleza na kuthibitisha kwamba kisimamo tutakachosimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiko na sio mzaha. Na hii ni siku ambayo yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirina fi maw'idin wahid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwakusanya waliotangulia wakati wa baba yetu Adam mpaka wale watakaokuwa wa mwisho katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wote Mwenyezi Mungu atakwenda kuwakutanisha mahala pamoja, kama anavyotuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kul, sema ewe Muhammad, innal awwalina wal akhirina la majmu'una, hakika watu wa mwanzo waliotangulia kuumbwa wakati wa Nabii Adam, wal akhirin, na wale watakaokuwa wa mwisho katika umma huu, la majmu'una, wote watakwenda kukusanyishwa, kukutanishwa na kuwekwa mahala pamoja, ila miqati yaumin ma'lum, kwenye kisimamo ambacho ni cha siku maalum, nacho ni kisimamo cha siku ya Kiyama. Watu wote watakusanyishwa na kuwekwa mahala pamoja. Kisha baada ya kwamba wameshakusanywa watu wote wamewekwa mahala pamoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie, ya ma'shara aljinni wal ins, enyi mkusanyiko wa majini na mkusanyiko wa wanadamu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. Mwenyezi Mungu anawaambia sasa, washakusanywa, wako mahala pamoja. Mwenyezi Mungu anawaambia, enyi mkusanyiko wa majini na wanadamu, ikiwa kati yenu kuna yule ambaye ni mjanja, ni mwerevu, anaweza kupenya katika pembe za mbingu ama pembe za ardhi kujificha ili kuepukana na hii hali ya leo, basi na afanye. Kama kuna yeyote ambaye anaweza kuhepa hii hali ya siku ya leo, aepukane nayo, asikumbane nayo, basi na afanye. Kama ni mwanamume kweli na afanye. Umma wote utakuwa uko kimya, hakuna yeyote ambaye ataweza kuthubutu kutoa sauti. Kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anarudi anawaambia, la tanfudhuna illa bisultani, hakuna yeyote kati yenu ambaye ataweza kujificha katika pembe za ardhi na pembe za ulimwengu kuepukana na siku hii ya leo, illa bisultani, isipokuwa kwa uwezo na amri kutoka kwangu mimi. Kama yupo na afanye. Kisha mwenyewe anasema hakuna yeyote ambaye ataweza kujificha katika pembe za dunia na pembe za Katika pembe za ardhi na pembe za mbingu ili aepukane na hii siku, hakuna isipokuwa yule ambaye ataweza kupata uwezo wa kufanya hivyo na amri ya kufanya hivyo kutoka kwangu mimi. Siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakutanisha watu waliotangulia na watu na wale ambao watakuwa ni watu wa mwisho, al-awwaluna wal-akhiruna. Na ni siku ambayo yakifu nnasu hufatan uratan uzla ghurla. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuwasimamisha watu wakiwa bila viatu. Leo hapa wewe huwezi kutoka bila kuvaa viatu, na utatafuta viatu ambavyo ni vya thamani. Siku hizi slippers za ndoa ni za chooni. Hakuna mtu anayesafiri akavaa slippers anasafiri, anaenda zake Mombasa, Nairobi na slippers. Hilo huwezi kulipata kwa sababu ni viatu havina thamani. Kila mmoja atatafuta viatu vya thamani ndio avae aweze kutoka navyo. Lakini siku hiyo watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila viatu. Hakuna wakati wa kutafuta viatu, havina thamani, havina maana kwa ile hali ambayo iko. Hakuna haja, hatakuwa mtu ya kutafuta viatu. Kwa hivyo hufatan, watasimama wakiwa hawana viatu. Uratan, watasimama wakiwa uchi. Hakuna yule atakayetafuta nguo ya kuvaa ili aende kwenye mahshar. Ndio na Aisha siku moja Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipoeleza hili kwamba watu watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa hawana nguo, wanawake na wanaume, akauliza, ya Rasulullah, itakuwaje wanawake na wanaume na hawana nguo wako mahala pamoja siku hiyo, itakuwaje siku hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, siku hiyo hakuna yule ambaye akilini mwake atafikiria kwamba huyu ni mwanamke ama mwanamke afikirie kwamba huyu ni mwanamume. La, kila mmoja siku hiyo atakuwa ana jambo linalomshughulisha, na linalomshughulisha zaidi ni kwamba je, siku ya leo mimi nitafaulu? Nitaingizwa peponi siku ya leo ama nitaingizwa motoni? Kwa hivyo siku hiyo kila mmoja atakuwa ni nafsi nafsi, kila mmoja analilia nafsi yake, kila mmoja analilia nafsi yake, kweli nitasalimika? Hayo ndiyo yanayomshughulisha katika akili. Lakini eti ambaye huyu ni mwanamume, wacha ni mwanga, hakuna jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim atuambia, yauma yafirru al-mar'u min akhihi. Hii ni siku ambayo kila mmoja atamkimbia ndugu yake. Mumezaliwa pamoja, mwaelewana, mwasikizana, lakini siku hiyo ikifika hakuna cha huyu ni ndugu yangu. Wa ummihi wa abihi, asema Mwenyezi Mungu, siku hiyo mtu atamkimbia mzazi wake, babake na mamake, atamkimbia. Wa sahibatihi wa banihi, siku hiyo mtu atakimbia mke wake. Leo walala pamoja na mke wako, lakini siku hiyo hutomtambua kwamba huyu ni mke wangu. Leo unashughulika usiku kucha, una maasi Mwenyezi Mungu kwa sababu unatafutia watoto, lakini siku hiyo ikifika hutokuwa na haja na watoto. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'anun yughnihi. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa sababu kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lenye kumshughulisha zaidi ya kumwangalia ndugu yake, kumwangalia mke wake, kumwangalia mamake, kuangalia babake, kuangalia watoto wake. Watakuwa hawana maana siku hiyo. Kila mmoja anaililia nafsi yake, na hata akakufuata huyo ndugu nani akufuata wewe, hutokuwa huna nafasi ya kumsikiliza. Mtume sallallahu alayhi wa sallam Katika hadithi ambayo ameipokea Al-Imamu Muslim, hadithi aliyoisimulia Miqdad, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tudna shamsu yawma alqiyama, siku ya Kiyama jua litateremshwa na kuwekwa karibu minal khalqi, na viumbe, hata takuna minhum kamikdari mailin, mpaka siku hiyo litakuwa umbali wa wanadamu mahala walipo na jua ni maili moja. Mwenyezi Mungu ameliteremsha jua mpaka limekuwa ni maili moja baina ya jua na ardhi, na wanadamu watakuwa wako mahala hapo. Na ardhi sio ardhi kama hii tulionayo, ardhi itakuwa ni ya shaba. Sasa hali hii, ardhi ni ya shaba, jua limeteremshwa, watu watakuwa wanasweti, wanatokwa na majasho na vilio, watakuwa wanalia, kila mmoja anailia nafsi yake, hajui kama atasalimika. Sasa majasho ya watu wote yatakayokuwa yanaanguka kwenye ile ardhi ambayo ni ya shaba, na ardhi haiwezi kunwa lile jasho, kwa hivyo majasho yale yatabakia kwenye ile ardhi. Sasa kadiri yanavyoongezeka, yanapanda yanapanda, inakuwa kama ni mfano wa bahari, kama mtu ameingia ndani ya bahari, na si bahari ila ni majasho. Sasa hali hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fayakunu nasu ala kadri a'malihim fil arab, watu siku hiyo watakuwa kila mmoja atakuwa hali atakayokuwa nayo italingana na matendo yake mema. Mwenye mema mengi ndiye ataishi vizuri, atakuwa yuko mahala ambapo ni pakavu, na kulingana na dhambi na amali zake. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema faminhum man yakuna ila ka'bayhi, kuna wale ambao yale majasho yatawafika kwenye kabi. Kabi ni hizi zinaitwa macho, inaitwa macho ya miguu hapa. Sasa kuna wale ambao yale majasho yatawafika sehemu hii, na hiyo italingana na matendo yake mema aliyoyafanya. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wa minhum man yakuna ila rukbatayhi, kuna wale ambao kulingana na mema yao yale majasho yatawafika kwenye magoti yao. Kama yuko baharini, sasa maji yamefika kwenye magoti, hiyo italingana na amali zake njema alizozifanya. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wa minhum man yakuna ila hikwaihi, kuna wale ambao itafika kwenye kiuno, hiyo pia ni kulingana na amali zake. Kisha akasema Mtume, wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, kuna wale ambao majasho yatakuwa yamewafika kwenye mdomo. Sasa akifungua mdomo yale majasho yanaingia, anameza majasho. Hiyo yote ni kulingana na amali zake njema. Kwa hivyo kila mmoja siku hiyo anakaa kulingana na hali ya mema aliyoyafanya. Sasa wale wasiokuwa na mema, sasa hapo atakuwa ni kuogelea, kama mtu anajua kuogelea. Lakini hiyo ndiyo hali halisi. Kila mmoja atakaa kwenye mahshari hiyo kulingana na amali zake njema alizonazo. Siku hii ni siku ambayo yatadhakaru linsanu ma saa, mwanadamu atakumbuka mwenyewe yale mema aliyoyafanya ama amali zake alizozifanya tangu alipokuwa bale mpaka kufa kwake, hatosahau hata moja. Atayakumbuka yeye mwenyewe aliyoyafanya. Kama ni mema atayakumbuka, ni maovu atayakumbuka, liwe ni kubwa alilofanya, liwe ni dogo, kwa sababu yote yako katika kitabu.
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ni kitabu ambacho hakiachi jambo lolote. Sasa hiyo siku yeye mwenyewe atayakumbuka, hatakumbushwa, atayakumbuka yeye mwenyewe. Ndio Qur'ani ikatwambia yaumaidhin yatadhakkaru linsanu ma saa, siku hiyo mwanadamu mwenyewe atakumbuka yale yote aliyoyafanya, yawe ni mazuri yawe ni mabaya, atayakumbuka yeye mwenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an Karim atuambia wa wudhi'a alkitabu, na kitaletwa kitabu cha matendo aliyoyafanya mja alipokuwa katika ulimwengu, ataletewa na kukabidhiwa, ima amepawa kwa mkono wake wa kulia, ima amepawa kwa mkono wake wa kushoto. Yote italingana na amali zake. Kama amali zake zitampasisha apawe kitabu chake kwa mkono wa kulia, atapawa kitabu chake kwa mkono wa kulia, na ikiwa matendo yake yatampasisha apawe kitabu kwa mkono wa kushoto, atapawa kitabu kwa mkono wa kushoto. Lakini ala kuli hali atapawa kitabu chake mwanadamu. Mwenyezi Mungu atuambia fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, hapo sasa utawapata wale ambao walikuwa ni waovu wakiendekeza machafu bila kujali, wataogopa yale yaliyomo ndani ya kitabu chao. Wale waovu walioendekeza na kuishi katika kufanya mabaya, kumaasi Mwenyezi Mungu, wataogopa yale yaliyomo ndani ya vitabu vyao. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayakuluna, na wanasema nini? Wanasema ya wailatana, ole wetu, mali hadha alkitab, ni kitabu cha aina gani ambacho kwamba la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ni kitabu cha aina gani? Kitabu ambacho hakikuacha jambo lolote hata dogo, liwe dogo kiasi gani, lakini liko ndani ya kitabu. Sasa wanajuta, ni kitabu cha aina gani hiki? Huyu mwandishi naye alikuwa ni mwandishi wa aina gani ambaye hakusahau hata jambo moja? Kwa sababu yote yaliyoko ndani yeye mwenyewe anayakumbuka. Hili ni kweli, hili ni kweli, hili ni kweli. Sasa anajiuliza, hiki kitabu cha aina gani? Na huyu mwandishi naye ni mwandishi wa aina gani ambaye hasahau, hakuacha hata jambo dogo? Sasa watakuwa wanaogopa wale waovu yale yaliyomo ndani ya vitabu vyao. Ndio Mwenyezi Mungu anaeleza wawajadu ma amilu hadira, watayakuta yale yote walioyafanya, mema maovu, yote watayakuta yamo ndani ya kitabu. Yote walioyafanya watayakuta yako ndani ya kitabu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hamdhulumu mja yeyote yule. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja yeyote yule, kila mmoja atamlipa kwa yale aliyoyafanya. Kila mmoja atamlipa kwa yale aliyoyafanya. Hakuna dhulma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo wanapelekwa katika mizani sasa, yapimwe mema yake na maovu yake, ni yapi ambayo yatakuwa yamezidi. Yale yatakayokuwa yamezidi, hapo sasa ndiyo itakuwa ndiyo mashikio yake. Kama yaliyozidi ni mema, basi atapelekwa katika janna, na kama yaliyozidi ni maovu, basi huyo atapelekwa katika moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun, wale ambao mema yao yatakuwa ndiyo mengi yatazidi maovu, basi faulaika humul muflihun, hao watakuwa ni watu wema, watakwenda katika pepo. Waman khaffat mawazinu, na yule ambaye ama wale ambao maovu yao yatakuwa ni kidogo, maovu yao yatakuwa ni mengi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao sasa watakuwa ni wale ambao wamezihasirisha, wamezifanya Wakapata hasara wao wenyewe, kwa sababu leo hii kila mmoja analolifanya analifanya kwa ridhaa yake, analifanya kwa mapenzi yake. Liwe ni zuri analifanya kwa mapenzi yake, liwe ni baya analifanya kwa mapenzi yake. Hakulazimishwa mtu kufanya mabaya, na kama mtu amelazimishwa kufanya mabaya, basi wewe utakuwa umesamehewa, hilo haliingii katika mahesabu, kwa sababu umefanyishwa lile jambo kwa nguvu, kwa lazima. Lakini umelifanya kwa ridhaa yako, hilo utalikuta katika kitabu. Sasa yule ambaye mema yake yatakuwa ndiyo mengi, yamezidi maovu, basi faulaika humul muflihun, hao watakuwa ni watu wema, wataingizwa katika pepo. Ama wale ambao maovu yao ndiyo yatakayozidi mema, basi faulaika humul ladhina, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale ambao watakuwa wamezihasirisha wenyewe nafsi zao, fi jahannama khalidun, wataingia katika moto wa jahannam milele na milele. Yote itakuwa ni kwa sababu ameyafanya yeye mwenyewe. Sasa kwa sababu ya wakati, ndugu zangu Waislamu, iko haja ya kujiandaa na hii siku, iko haja ya kujiandaa na hii siku, kwa sababu ni siku ambayo ni nzito sana. Ni siku ambayo hakuna yeyote, hakuna mwanadamu yeyote ambaye ataweza kuistahamili siku kama hii, hakuna. Kwa hivyo iko haja ya sisi kufanya maandalizi tena ya hali ya juu, kama vile ambavyo wewe leo unaposafiri unaangalia unakokwenda kuna uzito kiasi gani. Ukijua kwamba unakokwenda kuna uzito mkubwa, basi unajiandaa, unatafuta maandalizi ambayo ni makubwa ya kuweza kwenda kukabiliana na ile hali ambayo unakwenda. Sasa vile vile iko haja ya kufanya maandalizi mazito makubwa ili tuweze kukabiliana na hii hali ya siku kama hii. Na jambo la mwanzo kabisa ambalo linaweza kutusaidia kupata nafuu ya siku kama hii ni husnul qiyami fi swala. Jambo la mwanzo kabisa ni kusimamisha kile kisimamo cha mwanzo cha swala, kile kisimamo kile tukisimamishe vizuri, tukisimamishe inavyotakikana, kwa sababu kisimamo hiki cha swala kikiwa sawa, kikiwa hakina dosari, basi kitarahisisha kisimamo cha kesho akhera, ambacho ni kisimamo tunachosimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu ili kulipa amali zetu. Kwa hivyo swala ikisalimika, ikiwa imesaliwa vizuri, itasababisha kisimamo hiki cha akhera kiwe chepesi. Lakini swala ikiwa haikukamilika, basi hicho kisimamo kitakuwa ni kizito. Kwa hivyo kikubwa la mwanzo kabisa ni kusimamisha swala na kusimama kwa hali inavyotakikana. La pili ni taubatun nasuha, mtu kutubia toba safi, toba ya uhakika, toba ambayo sio ya kurudia tena kufanya maovu, toba ambayo ni safi. Ikipatikana hii toba, basi itasababisha yale mengine nayo yaweze kuwa mepesi. Faida tu ndogo ya haraka haraka ya ataubatu nasuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Faida kubwa sana, faida ambayo katika ulimwengu hakuna mtu ambaye anaweza kuifanya faida kama hii isipokuwa anaifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu peke yake. Yule mwenye kutubia na akarudi akamwelekea Mola wake kisawasawa, akafanya ibada zake kisawasawa baada ya kutubia, Mwenyezi Mungu anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, Mwenyezi Mungu anawabadilishia yale madhambi yao waliokuwa nayo, kwa sababu wametubia, madhambi yanabadilishwa yanakuwa ni mema. Madhambi yanabadilishwa yanakuwa ni mema. Mfano, ulikuwa na madhambi milioni 1 wewe, kisha ukatubia kwa Mwenyezi Mungu toba hii ambayo tunaielezea atawbatun nasuha, ukatubia kwa Mwenyezi Mungu toba ya uhakika, toba ambayo ni safi, basi madhambi yako milioni 1 yanabadilishwa yanakuwa ni mema, yanakuwa ni thawabu, na bado utaachiwa mwenyewe vile vile. Hayafutwi yakatupiliwa mbali, yanabadilishwa Mema, kisha unaachiwa wewe mwenyewe vile vile. Nani mwenye kufanya kama hayo? Hakuna ila Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa na sisi tutakapotubia tauba ya namna hii, basi yale madhambi tulionayo Mwenyezi Mungu atayabadilisha, yatakuwa ni thawabu, na bado tutabakia nazo, zitakuwa zile yale madhambi yamebadilishwa, yamekuwa thawabu, yameongezea yale mema ama zile thawabu ambazo ulikuwa nazo. Kwa hivyo tutakuwa uko mbele sana. Kwa hivyo la pili ni kutubia. La tatu na al-ikhlas, kufanya amali njema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usifanye kwa ajili ya kutaka sifa, watu wa kusifu, watu wa kuone. Fanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lolote jema lifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hilo litakufanya wewe uweze kupata ujira wa lile ulilolifanya. Lakini ikiwa utalifanya kwa ajili ya watu, kufurahisha watu, kuonyesha watu, basi hilo haliwezi kukupatia ujira. Si umelifanya kwa sababu fulani akuone, basi Mwenyezi Mungu kesho atakwambia nenda kwa fulani, si ulikuwa umuonyesha yeye, nenda kwake akulipe. Sasa hilo haitokusaidia. Kwa hivyo kitakachotusaidia ni kufanya al-amalu salih lillahi ta'ala, tufanye mambo mema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya watu. Jambo la nne ni kuthratu dhikri wa sala, ni kukithirisha kuleta adhkar na sala. Tukiyafanya haya basi yatatusababishia sisi kuweza kupata afueni ya siku ya kisimamo hiki. Na la mwisho ni tarkul madhalimi wa raddul huquq, ni kuacha dhulma, tuache kudhulumiana na kurudisha haki ya mtu kama uko nayo. Uache dhulma na kurudisha. Kama unajua kwamba kuna kitu ulikichukua sio haki yako, lakini ukichukua kitu hicho, basi kusalimika kwake ni ukirudishe kwa mwenyewe. Huu wakati wa sasa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi tukimalizia, anasema man kanat lahu madhlamatun li akhihi min irdihi au shay'in, yeyote ambaye atakuwa ana dhulma, ana haki ya mwenzake ameichukua kwa njia ambayo haistahiki, basi falyuhalliluhu minhu al-yawm, akirudishe, arudishe ile haki ya mwenyewe wakati huu wa sasa. Yeye yuko ulimwenguni na yule aliyomdhulumu pengine yuko, basi amrudishie mwenyewe hivi sasa, kabla, asema Mtume, kabla alla yakuna dinarun wala dirham, kabla haijafika siku ambayo itakuwa hakuna kile kitu ambacho wewe umekichukua kwa yule mwenzako. Ulimdhulumu pesa, akhera hakuna pesa. Ulimdhulumu kiwanja, akhera hakuna viwanja. Ulimdhulumu kitu fulani, hakuna. Sasa toa sasa kabla haijafika hiyo siku. Toa sasa kabla haijafika hiyo siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, in kana lahu amalun salih ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, ikiwa mtu hakutoa sasa mpaka akaondoka katika ulimwengu, amekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kinachofuata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaangaliwa. Si wewe, mfano mimi nimechukua mali yako kwa njia ya dhulma na sikukurudishia, kesho akhera Mwenyezi Mungu anaangalia thawabu zangu nilizonazo. Kama nina thawabu zinachukuliwa thawabu zile, utapawa wewe ambaye nilikudhulumu kwa kiasi cha ile dhulma ambayo nimekudhulumu. Itachukuliwa kiasi cha ile dhulma ambayo mimi nimekudhulumu, thawabu zangu zinachukuliwa na pawa wewe. Nimedhulumu na yule mwingine, zinachukuliwa na pawa. Nikadhulumu na yule, zinachukuliwa na pawa. Sasa zimeisha, sina thawabu, na bado kuna wengine huku sijawalipa niliwadhulumu, thawabu zangu zimeisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, wa ilam yakun lahu hasanatun, ikiwa atakuwa hana mema, hana thawabu, zimeisha, ukhidha min sayiati sahibihi fa humila alaihi. Anasema Mtume, zitachukuliwa dhambi za yule ambaye nimemdhulumu. Mimi sina tena thawabu, zimeisha, nimewalipa wale na wale na wale, na bado kuna wengine sijawalipa, na wote nimewadhulumu. Sasa wale ndio wadhulumu ambao sijawapatia thawabu zangu, yanachukuliwa maovu yao, ninabebeshwa.
Nitabebeshwa kulingana na ile dhulma ambayo mimi niliwafanyia. Kisha baada ya hapo sasa iangaliwe, je, nitakwenda wapi? Ni peponi ama ni motoni? Sababu thawabu zishaisha na huku nimeongezewa na dhambi nyingine, bila shaka ni motoni. Waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo Mtume anasema kama umechukua mali ya mtu, imrudishie hapa hapa ulimwenguni kabla hujaondoka, haijafika hii siku, kwa sababu hii siku itakuwa ni ngumu sana. Wewe mwenyewe thawabu za kupambana, halafu urudi utoe, uambiwe sasa thawabu zako zitolewe, apawe mtu mwingine, utakwenda wapi? Kwa hivyo tukiyafanya haya kwa haraka haraka yatatusababishia sisi kuweza kupata nafuu ya siku ya akhera, kisimamo ambacho tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipwa kwa matendo yetu tuliyofanya. Kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.